Wanakwambia wagombanao ndio wapatanao. Hivi ndivyo ambavyo kwa Diamond pamoja na Zuchu imeweza kuapply pia, jambo ambalo mashabiki wengi hawakuamini kuona kwamba Diamond Platnumz pamoja na Zuchu wanaweza wakarudiana kweli, kwa sababu upande wa Diamond hana shida sana, lakini upande wa mwanamke ndio ambaye alikuwa na hasira kweli kweli na hakutaka tena kurudiana na Diamond Platnumz kwa vile ambavyo Diamond ameonekana kumfanyia Zuhura. So Zuchu baada ya kufanyiwa makubwa na Diamond Platnumz alituweka wazi bila kuficha chochote, hakutaka tena kuendelea kuitwa mke wa Diamond, na ndio maana hata kwenye Instagram page yake kwenye bio alipoweka Mrs Nasib, Zuchu alienda kuiondoa. Hii ni kumaanisha kwamba ni kweli alichokizungumza amekimaanisha. Sasa Diamond Platnumz kwenye swala zima la kuwa mnyenyekevu, kujishusha na kuzungumza, basi kwake limekuwa ni swala ambalo halimsumbui sana. Diamond amepiga magoti akamwomba Zuchu, amemwandikia meseji nyingi, licha ya kuwa mwanzoni Zuchu aliweza kumblock Diamond Platnumz, lakini Diamond aliomba watu wa karibu na marafiki zake waweze kumsaidia kuzungumza na Zuchu, kwanza amtoe kwenye block then waendelee na mambo mengine, kwa sababu hapatakuwa na mawasiliano na mahusiano mazuri pale ambapo Zuchu atakuwa amemblock Diamond Platnumz. Japokuwa ana hasira na analielewa hilo, lakini ameomba radhi kwamba amsamehe na achane kabisa na mambo ya hasira, kwanza wazungumze na akumbuke malengo makubwa ya kwao ni yapi. Haya mengine yote yanapita na ni kawaida, haswa kwa sisi viumbe. Sasa hivi ndivyo ambavyo Diamond Platnumz ameweza kujiweka zaidi na mke wake Zuchu, amemuomba msamaha na kila kitu kikaendelea kama vile ambavyo kinatakiwa kiwe. Nikukumbusha tu usisahau kusubscribe ili usipitwe na habari na updates zote zinazotrend kila siku.